Barabara kabisa, karibu tena kwenye awamu ya pili na mwisho kwenye kipindi hiki cha Dau la Elimu hii leo, ambapo tunakujia moja kwa moja kutoka katika shule ya Acacia Crest Senior Kitengela, kaunti ya Kajiado, kwa ruhusa ya Mwalimu Catherine Maina ambaye ndiye mkuu wa shule hii. Ameturuhusu tuje tuzungumze masuala ya mtoto mvulana, manake mtoto mvulana ndiye anashughulikia yeye akiwa anatambua sana kwamba jinsia hii ya kiume ni jinsia ambayo inapitia mambo ambayo ni changamoto kidogo. Kwa hivyo narudi tena kwako madam, nakushukuru sana kwako nyumbani ulizaa wavulana,
Sikufanikiwa na mvulana hata mmoja.
kumbe ndio maana unapenda wavulana.
Nimebarikiwa na wasichana.
Ah, ndio. Kwa hivyo kumbe ukikosa kitu unakithamini zaidi.
Ni kweli, wakati umeshika kitu hujui dhamana yake, lakini ukikikosa ndio utajua bei yake.
Ndio. Kwa hivyo ulifanikiwa kuzaa wasichana tupu.
Kwa sababu mimi nafikiria hawa wasichana wakikosa waume wa kuwaoa wataenda wapi?
Aha. Alhamdulillah, nashukuru sana. Manake umesema kweli, manake sasa ikiwa utawazaa wasichana na alafu hakuna wavulana wa kuwaoa, oh, ungependa kuwa shosho.
Eh.
Ndio.
Hapo umesema.
Asante sana. Susan, umemsikia mama mwenzako amezungumza vizuri sana hapa.
Mm.
Hebu tuelezee kwamba kisaikolojia kumbe huwa inatokea kwamba ikiwa huna jinsia fulani nyumbani kwako, you miss that kind of you know.
Mm.
Kwa hivyo ndio kinaendelea, maanake I'm talking to you now as a psychologist now.
Mm. Ni kweli. Tunasemanga katika mazingira, hata katika ubinafsi wetu kama binadamu, chochote ambacho hauna unakaa unakimisi.
Yes. Ndio.
Na ni kweli kama kwake, wasichana wake ni wazuri, natumai wote wanakaa kama yeye. Tunasema siku hizi ni wasupu. Pia wamejaliwa tuseme kama pia masomo na nini. Kama wewe kama mama wa wasichana utajiuliza kesho yake ningependa waolewe, ningependa wakuwe na boma, jamii ambayo pia katika pahali wanakaa utawatamani kama yeye sasa.
Ehe. Ndio.
Lakini unaangalia mazingira, unaona mvulana ama kijana mvulana ako vipi?
Ehe. Ako vipi?
Nakwambia Frank Otieno, utaogopa. Na yale mambo ambayo yako katika jamii ya Kenya leo, tunasema kijana mvulana, mtoto mvulana, wanaume. Ukiangalia kama siku ya leo tunasherehekea siku ya wanawake ulimwengu kote, lakini utaangalia uone kuna wanawake wanateta sana, bwanangu, baba ya watoto wangu. Lakini hatujai angalia kwa nini zamani hakukuwa watu ambao wanasononeka vile. Kwa nini? Kwa nini leo? Na ukiangalia wale zile familia ambazo ziko na matatizo, ni zile familia utaangalia uone wake na wanaume wako labda miaka 25 kufika 35 pale, ama ikienda sana 40.
Kwa nini leo? Aha.
Lakini ukaangalia venye walilelewa pale nyumbani, pia walipoendelea katika shule, yepi ambayo yalikuweko, mbinu gani zilikuweko katika pale familia, pale katika mashule ambayo ilikuwa iwajenge kuwa yule mwanaume Kenya inahitaji ama taifa inahitaji ama ulimwengu unahitaji. Kwangu nahofia na sioni kwa nini watu wanauliza maswali ambayo tayari tumepata majibu. Utapata Kenya kupata wanawake ambao wamejimudu kimaisha, kifedha, hata kielimu. Wangapi wako na mabwana? Kwa nini? Ni kwa sababu unaweza pata mabwana wako wapi wale? Wakukaa na wale venye wako. Kwa hivyo yale yametenda katika hii shule maanake, na natumai wazazi wanaona, si watu wazazi tu wa Acacia, lakini wote wajiulize, wewe unataka msichana wako kama uko naye kesho apate bwana ambaye anafaa. Unataka pia huyo mvulana wako, kijana mvulana, apate mwanamke ambaye amesoma, amejikakamua, yeye ni thabiti, umemlea vilivyo kama wewe ni mzazi. Kama ni walimu, unaweza pata walimu. Mimi ni mwalimu pia na nilifunza shule ya upili na nilifunza shule ya mseto, zote mbili, hata ile chuo ya walimu.
Aha. Ndio.
Ndio.
Nilikuwa ninaona hata matamshi ya walimu ikiwa inalenga kijana mvulana ni matamshi makali sana, lakini kama ni msichana ni tofauti.
Ina soften kidogo.
This is it. Alafu leo Kenya tunalia kama taifa, tunalia baba fulani amemuua mke wake na watoto.
Ndio, ndio, ndio.
Hakujengwa. Akajengwaje awe na yale maadili ambayo tamjali binadamu? Haki za binadamu yeye hakuziona, atatekelezaje ili hali yeye hakupata?
Bwana Kagondu, unajua dada amenikumbusha hapo kwamba ukiangalia siku hizi desturi ambayo iliyoko kwa wavulana, ile hali ya kuwa muasi, wanaasi kabisa maisha, alafu wanajikuta katika uraibu wa dawa za kulevya. Kwa hivyo ningependa basi wewe ukiwa mmojawapo wa wanaume hapa nchini Kenya uzungumze kuhusu ni vipi sisi wenyewe tunachangia kuwasukuma watoto wavulana katika tabia kama hizo.
Sisi kama wazee.
Ndio.
Ukisema hivyo unamaanisha mzazi wa kiume, sio?
Ndio.
Na vile Madam Susan ametaja ni kuwa wamelewa wakiona mambo fulani inafanyika.
Ndio.
Na tunasema huwezi peana kitu ambacho hauna. You can't share from an empty cup.
Yes.
Na wengi wao wamekuwa wakiona haya mambo yakifanyika nyusoni zao kule nyumbani, ambapo kama ni baba mzazi anakuja jioni kama amelewa, saa zingine akuja hata nyumbani anapiga mama, kama ni kumtuma pombe pale kwenye duka, sigara za kuvuta, anatuma ule kijana. Na jambo ambalo lilikuwa linajitokeza sana sana, ule kijana anasema kuwa sijui hili ni hiki ni chombo kipi ninatumwa pale na baba mzazi. Si hata mimi angalau nionje, nijue ni nini.
Nionje.
Ni sawa sawa.
Ndio.
So wakati ule unapata kuwa ule kijana atajiingiza kwenye dawa za mihadarati, kwani ameona baba mzazi akizitumia. Na saa zingine pia wanakosa ile relationship na baba mzazi, mahali ambapo wanaweza zungumza, waweze kuelewana, amueleze shida zake, kama vile mama anafanyia mtoto wa kike. Unajua wakati mwingi mama na wasichana wake wanacho pale jikoni, wanaongea na ambio, hivi ndivyo unafaa kutayarisha chakula, hivi ndivyo unatengeneza kiti. Lakini huyu kijana wa kiume hana mtu wa kumueleza. Sisi kama wanaume tunafaa kukaa namna hii, hivi ndivyo tunafaa kutunza familia zetu, hivi ndivyo tunafaa kuangalia wake wetu, dada zetu ambao uko nao.
Aha.
Kwa hivyo kusema kweli, kijana amekosa a good example, a good role model pale nyumbani na pia kwenye jamii. Juu manake hata akitoka pale kwenye boma, akienda huko kwenye shopping center, akienda kwenye mahali wanaungana kama vijana, pia anapata ile example pale, kwani hata wale wanaume wako pale pia hawako na yale mienendo inafaa, hawana ile tabia ambayo inaweza elekeza huyu kijana ambaye ni mvulana kwa njia ambayo inafaa.
Lili. Amezungumza mambo mazuri sana. Kwa hivyo mvulana hashughulikiwi pale, rudi usome. Unawashughulikia vipi ili warudi wasome?
Kwanza kabisa nilikueleza ni kijana ajitambue yeye ni nani.
Ndio.
Unaona vile mwenzangu amesema hakuna mielekezo, hajapewa, hajui amesimama pande gani. Anajua ni kutumwa, kuleta na kujaribu. Sasa hajaelekezewa ni pande gani anafaa kufuata. Unamwelekeza, unamwelewa, unamsikiza. Unajua hawasikizwi. Pia vijana wanataka kusikizwa ili waone kuna mtu kweli anawajali.
Naam.
Na hiyo kujali mtu ni kama dawa ya mwili.
Kweli.
Unasikia somebody is understanding me.
Kweli,
Mtu ananifeel.
Yes, yes.
So unanyenyekea, unasikiza.
Aha.
Ukisikiza, unaelewa, and then you understand where they are coming from.
Yes.
Ukishajua hivyo, wanakueleza vile hao wanahisi na vile wangetaka. Unawaelekeza kutoka hapo.
Aha.
Yeah.
Catherine Maina, hapa shuleni basi manake muda mwingi una wavulana hapa. Mnatumia mbinu gani ama mnafanyaje ili mjue kwamba mtoto fulani anaonekana ana matatizo kidogo ambayo inabidi mwalimu mshauri nasaha akae naye pembeni, ama mtoto fulani anaonekana ameingia katika uraibu wa dawa za kulevya, japo najua hawa hawana hizo tabia, lakini mna mko chonjo. Je, mnachukua tahadhari kwamba huenda wakajihusisha?
Kwanza wakijiunga nasi tunawajua kwa majina, na unaangalia tabia ya mvulana. Ukiona kama mvulana anapenda maisha ya upweke, mara kwa mara anataka kukaa peke yake, unajua kuna shida. Mwingine unaona hata hacheki, Hata kama mtacheka mpaka mvujike mbavu.
Kama huyu acheki, kuna mtu hapa acheki hapa.
Mwingine ni sura tu ya kazi ile kali kila wakati.
Niko sura hapo ya kazi naona.
Kwa hivyo unaanza kumleta karibu, kwa sababu jambo moja nimegundua na wavulana hawapendi kukosolewa mbele ya wale wengine.
Ndio.
Na wote wanataka kujisikia mimi ni mwanaume. Kwa hivyo hata kama unaona kuna shida, umuite peke yake, mjadiliane pole pole, na mwisho atafunguka na aanze kukuambia shida zake.
Ndio. Ndio.
Hata mwingine atakwambia, mwalimu, hata nikienda kulala sipati usingizi. Na utaendelea na utapata shida labda zimetoka nyumbani, ama kuna pahali alijiingiza kwa maisha mabaya na gari anahuzunika na hakuna mtu ashawahi msikiliza, kwa sababu sana sana wavulana wazazi hawawasikilizi.
Mwalimu umeongea vizuri.
Wasichana wanasikizwa. Msichana akipiga duru hata kwa nyumba, mzazi anakimbia kuangalia msichana wangu nini kimefanyika. Lakini mvulana hakuna mtu anashughulika na yeye. Kwa hivyo kwa shule hata ukiona kwa darasa hata somo haelewi, lete huyo mvulana karibu, muongee, muwe marafiki, na ataanza kukupenda.
Ndio.
Labda alikuwa amekosa huo upendo nyumbani, ataanza kukuelezea shida zake. Hata kama kunaye ambaye alikuwa amejiingiza kwa madawa ya kulevya, atafunguka tu pole pole, na hata atakuelezea kwa nini chanzo cha hiyo shida kilitokea wapi. Na ukimlete karibu, uwe rafiki wa karibu, hata atafungua roho yake na kuambia, na atakwambia, mwalimu, hata ningependa sana kama kuna mtu anaweza nisaidia.
Ndio.
Na tukipata shida kama hizo, tunahusisha watu kama the counselors na wanaongea na wao. Wengine hata wanakuambia kama sasa, kwa sababu mwalimu umejua shida zangu, naogopa mzazi asijue. Lakini unamhakikishia ya kwamba mimi ndiye nitajulisha mzazi, tutaongea na mzazi na hii safari tutatembea pamoja. Na unaita mzazi kwa sababu wanakuwa na woga sana, kwa sababu najua kila mzazi akisikia mtoto wake ana mwelekeo mbaya, kwanza wavulana ni vita.
Ne, kweli. Vita
Baba akisikia mvulana amefukuzwa kwa shule ni bakora na kuanza kumchapa.
bakora.
Lakini ukiita mzazi na umshauri pole pole, mtaelewana na tutawaelekeza.
Umenikumbusha jambo ambalo limenikumbusha miaka mingi sana iliyopita kuhusiana na mtoto mvulana, kwamba mara nyingi huwa unataka ile your self esteem inapokuwa inashushwa, you want to retaliate in a certain way. Kwa hivyo mtoto mvulana umesema kwamba hata kama ni kukosolewa, hataki kukosolewa mbele ya kadamnasi, kwamba wewe kijana kuja hapa, wewe babako anavutanga bangi, inamwaibisha, alafu yeye pia atakuwa rebellious, sivyo? Kwa hivyo unatoa ushauri kwa walezi na wazazi kwamba hata na walimu ambao wako na watoto wavulana kwa ujumla, kwamba tuwe makini sana kwa hawa watu, sio kama msichana
Unajua msichana au ukimkosoa hata mbele ya watu atakasirika hapo hapo na hiyo ishe.
Alafu atalia, machozi inatoka inaisha,
Lakini mvulana anabeba kwa roho yake. Miaka nenda mvulana hulia kwa ndani.
machozi yanaingia ndani, atoki nje. Oh, oh, oh. Madam Susan, hilo swala, kumbe wasichana wanalia, machozi inatoka inaisha hapo.
Katika kuwapea adhabu pale shuleni. Utapata hata leo, hata kama sheria ilipitishwa mwaka wa 2001, hakuna kuwachapa, kuwaadhibu watoto kwa kiboko, makofi na nini. Utapata wangali wanachapwa, wangali wanapewa adhabu ambayo inawafanya ubinadamu wao ushuke.
Ndio.
Kwangu ni kutowafikiria kama wanyama kidogo, tuwafikirie kama binadamu.
Ndio.
Sisemi wafanywe kama mayai, la hasha, lakini naomba kama tunataka wakuwe washupavu, waimarike, tujiulize kama ni shule, na kila shule iko na mbinu zake ama mikakati yake.
Aha.
Tujiulize ni nini tunataka kwa huyu mtoto. Tukiangalia kama core values za hii shule, utapata wanasema integrity. Kwa hivyo utakuta pale kama unataka kukuwe na uaminifu, uwazi, mitihani hakuna kuiba, hakuna kuweka masomo kwa njia ambayo wanaweza kuwa hawapati haki yao pia. Tuseme kama ni walimu wanafanya kazi yao kiwazi, bila ubaguzi na bila kupendelea hawa ama wale wengine. Utapata pia tuseme kama ni nchi ya Kenya, tuna viongozi wajue na wajue vizuri. Na mimi husema hivi, wavulana wanajua sana kukopi sana.
Kwa hivyo wanakopi, na ndio unaona kama utapata mtoto ambaye huwa anavutana sana, kuna vita hata shuleni, kuna matamshi ambayo hayafai, mfuate nyumbani. Fuate nyumbani, na kama si nyumbani, fuata tu jirani pahali anakaa, ama jamii ambayo imemzingira. Kwa hivyo tujue kama twataka pia, kwa sababu ukifika kwa uongozi kina nani wengi? Ni wanaume. Kwa hivyo wajue pia kuna hawa wavulana ambao wanawaangalia. Tabia zao zitawaelekeza wapi. Kwa hivyo ni kujichunga sisi wote. Kama tukiingia katika makanisa, masinagogi na wale wanaenda katika misikiti, Waislamu tuseme pale, wajue pia. Although ukiangalia Waislamu, kuongea ukweli wa mambo, watoto wao wanaharibika wakiwa wakubwa, wakiwa vijana.
Ndio. Aha.
Kutoka pale wakiwa chini, wao hawaachi. Watawaambia tupenda hivi, wanawaelekeza. Lakini Wakristu tumelegea kidogo. Kwa hivyo tunatakiwa sisi wote tujiulize. Na mi naomba kama kuna utafiti Frank umefanyika, hebu tupe watu utafiti na mambo ambayo tunajua ni kweli yataongea uwazi.
Ndio. Madam Susan umenifurahisha sana. Makofi kwa Madam Susan jamani. Asante. Kwa hivyo tunaelekea ukingoni na ningependa basi kuchukua fursa hii kuwapa wanafunzi sasa muda mchache tu mtuambie nyinyi wenyewe kwamba kauli ya mwisho mngependa kuona mnashughulikiwa vipi. Tumezungumza hapa mkasikia jinsi ambavyo saa zingine mnadhulumiwa na sisi hatujui, mnapuuzwa na sisi hatujui. Kwa hivyo mngependa mambo yawe namna gani? Mkono juu. Aha.
Kwa majina naitwa Aaron Kiplangat. Mi nasomea hii shule ya Acacia Crest Senior.
Ndio.
Na tena mi ni kinara mkuu wa hii shule.
Wewe ndio head boy hapa.
Naam.
Makofi kwa head boy bwana.
Kinara.
Siku hizi nasikia wanaitwa president. Huyu ndio rais wa hii shule hii.
Naam.
Asante. Ndugu rais, endelea.
Naam, ni rais. Nimekuwa nikiketi nikafikiria mambo mengi sana kuhusu mvulana.
Ndio.
Tukizungumza tulikuwa tunasema, wengi wetu wanasema napenda kandanda, napenda hii mchezo yote.
Hii michezo hii.
Na tukiona wavulana wanapenda sana kutizama hii michezo kwenye televisheni.
Ndio.
Tuseme zile ligi kuu ya Uingereza
Ehe, Arsenal na kadhalika.
na kadhalika na hizo movies.
Yeah.
Nikuulize kaa wewe, umewahi jiuliza kwa nini wanafanya hivyo? Naam, kama umewahi fikiria. Niseme hivi, huko nyumbani haswa mimi natoka Bonde la Ufa, Rift Valley.
Ndio. Hapo Rift Valley penye watu wanakimbia kweli kweli.
Alafu hizo ma counties ya huko kama Narok, Kajiado, maybe na Bomet. Wazazi wengi hawajatilia maanani masomo. Sa kijana ni kujikaza. Unaambiwa tia bidii. Swali ni je, kutia bidii ni kufanya nini?
Ndio.
Mzazi anafaa kuambia mtoto kutia bidii ni kufanya haya na haya na haya na haya na kuacha haya na haya.
Ni kufanya nini?
Sasa unapata mzazi tu anakuambia tia bidii. Wengi wetu wanalala nyumba yenye iko si pamoja na babake. Sasa unapata mtu anakula chajio, anatoka asubuhi akiingia, mzazi haezi jiuliza hata huyu kijana alienda kulala hapo ama alienda kulala barabarani.
Ndio.
Tena wengi wa hao wavulana wanasoma hiyo shule iko huko. Wengi wao wanatoka shule kitu kama saa 12 usiku, yaani saa 12 ya jioni. Wao wanaenda, wengi wao wanafika nyumbani kama saa 3 ya usiku. Mzazi hawezi akashughulika, anangojea mtoto wake akuja awe mwangaza nyumbani. Swali ni je, kuwa mwangaza ni kwa nini? Alafu kitu yenye ningependa ni wazazi wakuwe karibu na wavulana, Na waongeleshe, wasiwaambie mnajitegemea.
Ndio.
Sa wakati mtu anajitegemea, analia machozi huku ikiingia ndani. Sa machozi ikiingia ndani, kwa sababu msichana anaenda kumlilia mama yake, na sisi vijana tunaambiwa mvulana hafai kulia. Sasa tunalia ndani, hiyo machozi tukilia ndani, tunaenda kutizama kama movies. Tunatazama mechi,
Uende uangalie kandanda huko.
angalau ipoe. Sawa, sasa watukaribia.
Asante sana, asante sana Kiranja. Huyo ni rais wa serikali ya wananchi wanafunzi hapa.
Naam, asante.
Kama kuna mwingine labda. Haya. Huyo huyo, Ndio.
Naitwa Mitchell Mbatha. Niko katika kidato cha pili.
Ndio.
Na ningependa kusema tungependa kuelekezwa na pia kuonyesha vile kufanya vitu na pia kusikilizwa. Huwa napenda vile Bi Maina hutuambia kama kuna shida yoyote mpate ofisini, na kweli atakusaidia.
Ndio.
Kama katika shule za bweni za wavulana, ningependa pia iweze kuwekwa katika mazingira hayo ili wavulana wasikilizwe, na pia kesi hizi za vijana kuwa na utovu wa nidhamu vipungue.
Ndio.
Naam, hayo tu.
Asante sana, asante sana, makofi kwake. Kufikia hapo sina la ziada, manake sasa kipindi kimekuwa kikizungumzia swala nzuri sana na walivyozungumza hao wanafunzi, kumbe kuna mengi tu ambayo hatuyajui kuhusiana na wavulana. Leo tumefichuliwa siri kwamba kwa nini wavulana hupenda sana kutazama mipira ya kandanda. Kumbe kuna mambo mengi, mtu anaenda angalau ajifiche pale, atoe stress zake zote kwa Arsenal na Man U pale, manake baba na mjomba pale nyumbani amekataa kumsikiliza. Tutafakari hayo manake ni mambo mazito sana. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii basi kuwashukuru wanajopo langu ambao tumeshirikiana nao kuchambua masuala haya kuhusiana na hali ya mtoto mvulana. Mwalimu mkuu wa shule hii Catherine Maina, tunashukuru sana kwa muda wako. Daktari Susan Gitau kwa ushauri nasaha na kadhalika na namna ambavyo unaendeleza taaluma hiyo, tunakushukuru sana. Ndugu James Kagondu Junior ambaye vile vile ni mshauri nasaha, tunakushukuru kwa muda wako. Lily Adhiambo wa Rudi Usome, tunashukuru kwa juhudi zako za kuwarudisha watoto shuleni wale wavulana ambao wamepuuzwa katika mazingira ya ambayo tunaishi. Matangazo haya ya kipindi cha Dau la Elimu yameletwa kwako kutoka katika shule hii ya Acacia Crest Senior katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Watu walionisaidia kufanikisha kipindi hiki kukujia moja kwa moja si wengine bali ni msimamizi wa kipindi Evelyn Mungai pamoja na mwelekezi wangu Xavier Uma. Wapiga picha wangu wamekuwa ni Waweru Murage, Tony Biwott na Dan Imani, bila kuwasahau wale ambao mafundi wa mitambo waliohusika hapa na masuala mengi tu ya kuhakikisha kwamba sauti na kufikia vizuri, Matthews na Emmanuel Kea pamoja na fundi wa taa na sauti Phoenix Oloch, Steve Okelo, bila kumsahau kijana barubaru ambaye alikuwa anakimbia hapa na pale, bwana Shem Omwaga. Hey, wale waliohusika na vyombo vyetu vya usafiri sitawasahau ni Collins, Eunice na Joseph Katana. Jina langu ni Frank Otieno, hadi Jumamosi ijayo. Kwa sasa ningependa kumpisha mwanahabari Lofty Matambo na kipindi Kimasomaso. Kwa heri. Asanteni sana.